Hello, mambo vipi ndugu mtazamaji? Ni mimi hapa host wako Shauri. Leo niko na ndugu yangu mmoja ambaye tutaenda kupata kufahamu viwili vitatu kutoka kwake na hususan kuhusiana na swala zima la kazi yake. Huyu ni producer ambaye atajitambulisha kwa majina yake na tutaweza kufahamu vile ambavyo ametuandalia ili tuweze kuvijua kwa siku ya leo. Ndugu yangu, watazamaji wanapenda kufahamu kwanza unaitwa nani na wewe ni nani na kwa nini uko hapa?
Naam. Mimi kwa majina naitwa Jaguar Star, ni director lakini pia ni producer wa masuala ya filamu na tamthilia.
Oh, ndugu mtazamaji, leo tuko na Jaguar Star ambaye ni director na producer.
Yeah.
Ni nini ambacho ameproduce tutakifahamu. Kaa hapo hapo, tulia ili uweze kufahamu ni nini ambacho amekuandalia ili uweze kukijua. Jaguar, mimi nataka kufahamu sababu ujio mkubwa ambao umenifanya mimi leo niweze kufika kwako ni kuhusiana na swala zima la tamthilia yako ambayo unaiandaa kwa sasa.
Naam. Yeah.
Mimi napenda kujua kwanza na ningependa nifahamu na pamoja na mtazamaji hiyo tamthilia inaitwaje, na baada ya kujua tamthilia inaitwaje, ni nini ambacho nataka kutueleza kupitia hiyo tamthilia.
Tamthilia. Okay, tamthilia yetu ambayo watazamaji wengi wanaisubiri na ambayo tunatazama kuipeleka kwao inaitwa Ndoa Yangu. Ya, inaitwa Ndoa Yangu ndio jina la tamthilia ambayo niko naiandaa, ambayo nawaomba mashabiki wote wakae mkao wa kula waweze kuipokea.
Kwa nini Ndoa Yangu? Sababu kuna vingi ambavyo vinafanyika. Kwa nini wewe umeamua kuja na Ndoa Yangu?
Yeah, of course kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwenye jamii kumekuwa na changamoto sana kwenye ndoa. Kwa hiyo jicho langu limeweza kuona katika engo hiyo na nikaweza kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikawa ni chachu ya kuweza kuwaonyesha wanandoa ni namna gani ndoa zilivyo na changamoto, maisha yake, lakini pia kuwafunza namna gani tunaweza tukakabiliana na changamoto ambazo ziko kwenye ndoa.
Safi sana, jambo zuri. Ndugu mtazamaji, kaa mkao wa kula kutoka kwa Jaguar Star ambaye amekuandalia tamthilia bora kabisa ya Ndoa Yangu. Sasa Jaguar Star, mimi nataka nifahamu, wajua katika ufanyaji wa jambo lolote kuna changamoto katika ufanyaji wake.
Naam.
Sasa sijajua wewe kwa upande wako, hii kipindi unaandaa hii Ndoa Yangu, ni changamoto zipi ambazo umepitia na mpaka sasa umefikia wapi kwenye hii tamthilia ambayo unaiandaa?
Changamoto ni nyingi mzee wangu, kama unavyojua sisi ni wachuuzi ambao bado tuko tunajigangaganga. Kwa hiyo kuweza kukamilisha project kubwa kama ile kidogo inahitaji, inakuwa na changamoto hasa katika upande wa uwekezaji. Hatujawa na makampuni ya kutusimamia, tunajisimamia wenyewe sisi kuweza kuwa hosti wasanii zaidi ya 30, unakaa nao kambi, kuweza kuwalipa gang. Kwa kidogo changamoto zinakuwa ni kubwa, kwa ukiangalia hatuna ufadhili unaoeleweka, lakini wapo watu mmoja mmoja ambao wanajitokeza kwa ajili ya kutusapoti na kupitia kwenye maiki yako hii si mbaya nikiwapa sifa zao, ikiwemo Mama Jesca Moto. Huyu ni mtu mkubwa sana ambaye ameweza kuniwezesha mimi kuweza kukamilisha hii project.
Mama Jesca Moto, popote ulipo, mimi binafsi niweze kukupongeza sababu sio watu wote wenye kuweza kusapoti.
Yeah,
Mimi ningependa nifahamu huyu mama malkia wa nguvu, mama shujaa ambaye ameamua kuacha shughuli zake na kuweza kukusapoti wewe katika hiki ambacho amekifanya, unawezaje kumzungumzia zaidi?
yeah, ndio.
Sababu jambo alilofanya ni la kishujaa kikweli. Mimi ningependa niweze kufahamu zaidi, yeye ameweza kusupport katika kutia nguvu gani mpaka leo Ndoa Yangu imeweza kukamilika.
Kwanza mimi kwanza natanguliza shukrani zangu za dhati kuweza kumshukuru mama kwa sababu ni mtu wakati ambapo na project hii natengeneza hii project, kuna sehemu nilifika nikakwama, ikabidi nikaona sasa ni nani ambaye nitaweza kumtembelea, lakini wazo likanijia kwamba yupo mama yetu ambaye mara nyingi amekuwa nasi vijana, amekuwa akijitolea kwenye mambo mengi, hasasa vijana na si vijana tu, nimemwona akijitolea katika mambo mengi ikiwemo kusimamia wamama katika vikundi vyao, lakini pia watu mbalimbali ambao wamekuwa na matatizo. Ni mtu ambaye amekuwa akijitokeza, yuko front kwenye kusaidia jamii. Nikaona sio mbaya, acha ni mjaribu, na kweli ni kama malaika tu aliyekuwa anaisubiria. Baada ya kwenda pale, nikamweleza Mama Jesca Moto kwamba kuhusiana na kazi yangu naifanya na changamoto. Mungu wa ajabu hakuniuliza maswali mengi, isipokuwa aliweza kunipa nguvu na akaniwezesha kwa kiasi kikubwa. Ndo tafu ambayo imenifanya mimi mpaka nimeweza kukamilisha hii project mpaka hapo ulipoikuta mzee wangu.
Aha, kwa maana nataka kuniambia mpaka project yetu ya ndoa yangu inaweza kukamilika, Mama Jesca Moto amehusika katika asilimia kubwa sana.
Yeah.
Na mipango ipoje sasa kutokana na hiyo project yako na mpaka sasa mara baada ya kuikamilisha, what next? Mtazamaji anataka kufahamu anawezaje kuipata hiyo project na lini itakuwa iko hewani na sehemu gani inaweza ikapatikana.
Yeah. Mi kwanza na waomba mashabiki zangu waweze kukaa mkao wa kula, kwa sababu kuanzia ndani ya mwezi huu wa pili kama kwenye tarehe kama 20, kwenye tarehe kama 20 itakuwa tayari ndio inaanza kuruka. Lakini pia napenda kuwaomba wadau waendelee kujitokeza kutusapoti, kwa sababu tunafanya kazi kubwa, lakini pia kuna vijana wengi ambao tunawatoa mtaani kwa ajili ya kuwaunganisha kwenye kazi ya sanaa, kwa ajili tunawaepusha na mambo mengi tunapofanya kazi za sanaa kwa ajili ya kuwafanya watu kutumia vipaji vyao kuwa ajira ni kitu kikubwa sana. Wengine pengine labda tusingewatoa huko walipo, tungetengeneza vibaka, tungetengeneza makahaba, lakini kupitia sanaa tunatengeneza watu ambao wanakwenda kutumia vipaji vyao na kutengeneza ajira na mwisho wa siku kutengeneza maisha yao. Kwa hiyo mimi napenda watu au jamii wenye uwezo ambao Mungu amewabariki waige kama hiki alichokifanya Mama Jesca Moto, waweze kutusapoti kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kukamilisha hivi ambavyo tunavifanya. Lakini wasisahau kwamba watakuwa wamekomboa jamii kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine, kwa sababu unaposaidia kwenye taasisi kama hii au kwenye sekta kama hii ambayo inaweza ikaajiri vijana zaidi ya 15, 30 mpaka 40 na kuendelea, manake utakuwa umesaidia zaidi ya vijana 40 kutoka mtaani na kuja kwenye upande wa ajira ambao wanasota.
Ya bwana Jaguar Star, mimi mwenyewe naweza kumuunga mkono. Support yako ni jambo kubwa sana, sababu linaenda kuokoa hivyo vizazi ambavyo ameweza kuvieleza hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukiwa kama mdau bado unaombwa kuweza kusupport, kuweza kutia nguvu ili vitu viweze kwenda kabisa.
Yeah.
Umesema tarehe 20 kazi ndio itaweza kuwa hewani, lakini bado hujatueleza hii kazi itapatikana wapi, kwenye platform zipi na zipi, na vipi ambavyo tuna washabiki au watazamaji na wapenzi wanaweza kwenda kuifikia hiyo kazi na kuweza kuitazama moja kwa moja.
Yeah. Ya, kazi yetu itakuwa inapatikana YouTube kwenye akaunti ya Jaguar Star 9. Watu naomba watembelee sana kwenye akaunti hiyo, waweze kusubscribe, waweze kukaa attention kwa ajili ya kuipokea. Kwa hiyo itakuwa inapatikana kwenye upande wa YouTube. Lakini pia namuomba mamangu Mama Jesca Moto asichoke kutusapoti kwenye hili, kwa sababu bado hatujamaliza. Kumbuka tamthilia yetu ni ndefu, ina episode zaidi ya 80. Kwa hiyo tutaanza kurusha episodi 3 za mwanzo ambazo watazamaji wataanza kuziona. Kwa hiyo sio kwamba tumemaliza, bado tunaendelea kuchakata na tuko location. Kwa hiyo tunaomba wadau waendelee kujitokeza na kusapoti na kutia nguvu kwenye hili kama ambavyo amefanya Mama Jesca Moto.
Mama Jesca Moto, mimi pia narudi tena kwako. Kama ulivyomsupport kijana awali, basi bado anahitaji nguvu yako kuhakikisha hili jambo linakwenda na linawafikia mashabiki. Niseme tu mashabiki, watazamaji, kaeni mkao wa kula. Tarehe 20 ndoa yangu itakuwepo live kupitia YouTube channel ya Jaguar Star 9. Kwa hiyo usisahau kwenda kusubscribe, kucomment na kulike, sababu support yako ni jambo kubwa sana la kufanya hizi kazi ziweze kufika pale ambapo zinaweza kukafika.
Yeah.
Neno la mwisho ambalo unaweza ukawaambia mashabiki na mafans wako.
Yeah, mimi naomba niwaambie fans wangu, mashabiki wangu ambao walikuwa wananililia, wanaulizia kazi kutoka kwa Jaguar. Sasa ndoa yangu ndo hii hapo, inakuja mbele yao, inakuja kwenye macho yao, waweze kuisapoti, waweze kukosoa pia, si mbaya wanapoona kuna vitu ambavyo vinahitajika kuongezeka, waweze kutoa komenti zao pale, sisi tutaona na tutafanyia marekebisho vile ambavyo wanavitamani, kwa sababu lengo letu sisi ni kuwafanya mashabiki wapate kitu ambacho ni bora. Kwa safari hii nimekuja na utofauti sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo wanaenda kuviona kwenye ndoa yangu ambavyo ni vipya, kuanzia uchezaji, wasanii na vitu vingi ambavyo vimebadilika, lakini kwa namna moja ama nyingine wataona namna gani ambavyo nimeweza kuigusa jamii kupitia kwenye hii ndoa yangu. Kwa hiyo watusapoti mashabiki, sisi tunaomba sapoti yao kwa hali na uvumba, waweze kutufanikisha na kutupa moyo wa kuendelea kufanya hivi vitu na kuwaletea kazi nzuri zaidi.
Ya, nafikiri ndugu mtazamaji utakuwa umeweza kumuelewa vyema ndugu yangu Jaguar Star, na niseme tu kwa leo sina la ziada. Na kushukuru kwa muda wako kuweza kututazama mwanzo mpaka mwisho wa interview hii. Sorry, kumradhi. Umeweza kututazama mwanzo mpaka mwisho wa interview hii. Kwa hiyo endelea kutusupport. Ni mimi host wako Director Mshauri. Unaweza ukanipata pia kupitia Ngekewa TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kijacho.
Yeah.
Asanteni sana, endeleeni kutufuatilia. Hivi.
Okay, sasa.